Yerusalemu ni maskani ya Mungu pamoja na wanadamu. Yerusalemu, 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 ni maskani ya Mungu pamoja na wanadamu. Yerusalemu.
Neno la Mungu limeandikwa, inuka, inuka, maana shughuli ya kuhusu wewe
Soma. Inuka, inuka. Shughuli hii mgeni rasmi ya kuhusu wewe baba.
na sisi,
Inuka baba, na sisi, na sisi tuko nyuma yako.
na sisi, na sisi tu pamoja nawe. Uwe na moyo mkuu ukaitende.
Uwe na moyo mkuu. Inuka, inuka.
Inuka, inuka, amen.
Haleluya. Inuka baba.
Inuka.
Asante. Shughuli hii, hebu rudia. Unajua hao nyama.
Waumini wa kanisa la SDA Shamaliwa Igoma wamefanya harambee ya kuchangia ujenzi wa kanisa lao, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kwimba Sabana Salinja, aliyemwakilisha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza Michael Masanja maarufu Simati. Katika harambee hii mgeni rasmi amechangia shilingi milioni 5, huku baadhi ya waumini wakitoa fedha mbalimbali ambazo zimefanikisha harambee hii.
Mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza alialikwa kuwa mgeni rasmi wa siku ya leo, ambaye ni Mheshimiwa Mika Shinje Simati, ndiye mwenyekiti wa mkoa huu, na jana alikuwa kwenye kikao Dodoma kwa ajili ya mambo ya kikazi. Baada ya kuona kwamba yeye amechelewa, basi alichukua hatua ya kunieleza mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kwimba, akaniagiza kwa sababu yeye ni bosi wangu kwamba nenda ukayafikishe ukawasalimie sana sana waumini wote. Na mimi nimechukua hatua hii kupitia Chama cha Mapinduzi CCM kwa niaba ya mwenyekiti wa mkoa wa CCM mkoa wa Mwanza. Leo hii niko mahali hapa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Nipende kuwashukuru sana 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 uongozi wa kanisa hili la Wasabato kwa kumkumbuka mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Mwanza Bwana Simati kuwa mgeni rasmi siku ya leo. Niwashukuru sana sana, nimshukuru mchungaji wa kanisa hili, lakini pia kuna mtu muhimu sana hapa ambaye amekuwa bega kwa bega na Chama cha Mapinduzi kutufuatilia na kutuambia leo tuwe hapa. Mzee Makonda, nafikiri yuko mahali hapa pamoja na Mama Makonda. Naomba tu angalau wasimame niwaone. Hawa wamekuwa karibu sana na Chama cha Mapinduzi kutualika kuja mahali hapa, lakini pia hata mchungaji wa kanisa hili amekuwa akitufuatilia pamoja na wazee wa kanisa hili wamekuwa wakitufuatilia. Lakini pia yuko diwani wa eneo hili na yeye amekuwa bega kwa bega sana kutufuatilia. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kanisa hili kwa kutusamanisha na kutuona sisi ni muhimu Chama cha Mapinduzi leo kuwepo mahali hapa. Lakini pia niseme tu kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kinachokubalika mbele za Mungu, na neno la Mungu Ninasema mamlaka yoyote iliyoteuliwa inakubalika mbele za Mungu. Au nakosea? Bwana Yesu asifiwe. Si tuko sahihi? Naenda kudokeza kitu kimoja tu, alafu niingie kule sasa. Tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ninaamini kabisa nyinyi ndio kioo cha Mungu. Nyinyi ndio kioo cha Mungu. Na kioo cha Mungu, watu wenye hofu ya Mungu, mkiwaelekeza vijana wenu, maana ninajua wana hofu ya Mungu, mkiwaelekeza wenye hofu ya Mungu, nchi yetu itakuwa na hofu ya Mungu. Hebu tulishangilie katika hilo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutambua kazi kubwa inayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kanisa limeendelea kuunga mkono juhudi zote za serikali yetu na linashiriki kikamilifu katika kampeni mbalimbali zenye lengo la kuisaidia serikali yetu na jamii katika kufanya yafuatayo. Kanisa linajihusisha katika kufundisha misingi ya malezi ya watoto na vijana katika maadili ya neno la Mungu, kijamii na sheria za nchi ili kuwasaidia kutojihusisha katika vitendo vinavyovunja amani ya nchi na maadili ya Kitanzania. Kuwahimiza waumini kuchapa kazi kwa bidii ili kujiletea maendeleo katika kukuza uchumi wao na wa taifa kwa ujumla. Kushiriki kikamilifu katika kampeni ya uchangiaji damu wenye lengo la kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu.
Kama neno la Mungu linavyosema kwenye Mithali 1 mstari wa 7, kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa. Wapumbavu udharau adabu na hekima. Kilichotuleta mbele hapa sisi ni adabu kwa familia.
Amina.
Lakini ni hekima za marafiki wengine kuungana nasi kuhakikisha kwamba tunamtumikia Bwana.
Tunaona Mfalme Sulemani alivyojenga hekalu kule Yerusalemu.
Galilaya wapo. Kwa hiyo karibuni hapa ndugu zetu wa AICT kwa wimbo mmoja, alafu wako wengine ambao hawajaimba kabisa na wamefika na sasa ni saa 11.
Watu wa Mungu waliabudu mahali pale na Mungu alitukuzwa, na hata kumeacha historia.
Tuwape nafasi.
Na hivyo ndio mwendelezo hata sisi leo tunaendelea kufanya.
Sulemani mzee wa Yanga, si yuko wapi leo?
Hata hivyo Biblia imetuagiza kujenga, tumjengee Bwana madhabahu.
Muungano.
Kwa hivyo lengo letu ni kufanya kazi ya Mungu kwa kumjengea Bwana madhabahu, na tutaendelea kufanya hivi hata kama sio hapa tu na mahali pengine.
Mzee wangu sana. Nitamani kutoa siku hizi angalia simu, na simu.
Tunasihi jamii ya waaminio wafanye hivi kwa faida ya uraia wa mbinguni, lakini kwa faida ya uraia wa duniani.
Basi sawa. Pisheni salamu zangu, mwambie wakati huo kama mgeni umekuja, tafadhali ni mgeni tu umekuja na
Tuko katika kipindi cha mmomonyoko wa maadili. Kama jamii tunayoilea isipolelewa kimungu, kutakuwa na hatari katika nchi na dunia kwa ujumla.
hujapata nafasi ya kutoa, tulikupatia kadi au umealikwa, toa, simama tu, njoo utoe. Leo hapa tunamtolea Mungu kwa moyo wa kupenda.
Maana kuna mambo ya kidunia wanakutana nayo watoto wetu katika mitandao, na tusipofanya hivi tutajikuta jamii yetu imeharibika.
Yaani leo hapo kutoka asubuhi watu wanatoa wenyewe, sio wewe na suti yako hivyo huwezi kutoa laki.
Kwa hivyo tunapenda tustiki kabisa kwa Mungu.
Karibu sana kama Chama cha Mapinduzi, tunakuwa karibu na wananchi pamoja na waumini, maana tunaamini kuwa imani ya Kikristo au imani ya Kiislamu ni imani ambayo inayo mafundisho mazuri.
Washiriki msio na wasiwasi, mambo yako sawa. Nilikuwa nimeenda kufuatilia pale kwenye buffet chakula, yaani pale wanashusha chakula, wanaweka chakula, wameona ile kupakua pakua kwenda kwenye vile vinani vile vibeseni wanachelewa, wanashusha mzigo wote kutoka jikoni unawekwa pale.
Kwa hiyo tuko bega kwa bega kwa ajili ya kazi ya Mungu kwa ujumla. Hivyo mimi nawasihi waumini wote, wazazi, wachungaji, wawe bega kwa bega na watoto wadogo kwa ajili ya kufundisha maadili ya kimungu.
Kwa hiyo chakula kipo. Ile kupakua pakua ile vibeseni, nimewaambia mnachelewesha chakula, shusha mzigo ulipopikwa hivyo hivyo, wanaushusha pale.
Wanapofundishwa maadili ya kimungu watoto wadogo, hivyo ndio watakapokuwa kimaadili ya kimungu.
Kwa hiyo tafadhali usiende, chakula kipo kingi sana. Najua mimi katibu wa kamati tumeandaa chakula kingi sana kwa ajili ya watu wa Mungu.
Lakini pia hata sasa hivi tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ni vizuri vijana ambao wamelelewa kimungu basi wajitokeze wengi ili kwa ajili ya kuijenga nchi yetu na kuwa karibu na rais wetu ambaye ni Samia Suluhu Hassan.
Hata nikurudia utarudia. Nipate signal. Je, Agape International mmeshamaliza kula? Mwalimu, hebu nipe signal. Agape International. Mwalimu yuko busy na kinanda, mwalimu mwingine. Je, wamemaliza kula? Nipige tu signal ili niwaruhusu wapande jukwani.
Tunapofanya hivyo, ina maana tunapoweka watu ambao wanamjua Mungu, hivyo ndio nchi yetu itakuwa na amani, itakuwa na maombezi mazuri, na nchi yetu itakuwa na uongozi ulio bora.
Nani anaweza akanipa signal? Dakika 2. Tufanye
Kwanza, tatizo la kwanza, shida inayosababishwa ni family. Mmomonyoko unaanzia kwenye nini?
Kwenye family. Kwa nini? Mama ameshindwa kutambua wajibu wake, kwa sababu ndani ya family mwalimu ni nani? Ni mama. Sasa vita imeinuka kwa mwanaume na mwanamke, ndipo maana inakuwa inasambaratika family, anakosekana mtu wa kuwafundisha. Maana Biblia inasema hivi, nani msingi ukiharibika mwenye haki atasimamaje? Maana yake kwamba anakosa msingi. Ndio maana unakuta watoto hawana nini? Hawana maadili. Turudi kwa Bwana.
Kanisa la SDA Shamaliwa, ambapo ni karibu kabisa na uwekezaji ambao nimeufanya hapa wa kiwanda cha plastiki. Hivyo niliona ni vyema nitoke Dar es Salaam jana nije niungane nao kuwashika mkono katika kuijenga nyumba ya Bwana. Hivyo mimi na kampuni yangu tumechangia kiasi cha shilingi milioni 10 kuhakikisha ujenzi huu unafanikiwa, kwa sababu jambo wanalolifanya ni la kijamii, lakini pia ni la kimungu na linaboresha amani nchini. Hivyo basi nimeona ni vyema tushirikiane nao kuwapa mkono, lakini pia kama ilivyo taratibu, sisi tunaambiwa turudishe kwenye jamii na tuishike jamii mkono, tushirikiane nao katika mambo.
Tunapounga mkono juhudi ya kanisa au kazi ya kanisa, ni sehemu pia ya kuunga mkono juhudi ya serikali, kwa sababu unapokuwa ukifanya kazi ya kanisa na kanisa ikahimiza kwa baadhi ya maadili mazuri ndani ya wananchi au ndani ya waumini, pia unakuwa unatengeneza msingi mzuri kwa ajili ya taifa zuri.
Huwa haifutiki. Mambo mengine utayafanya lakini yanatoweka, lakini kazi ya Mungu ipo na hata milele ipo. Kwa hiyo unapofanya kazi ya Mungu, basi endelea kuifanya kazi ya Mungu, usivunjike moyo, hakikisha unaifanya kazi ya Mungu.
Hata sisi viongozi sasa wa kisiasa na wa kiserikali inakuwa kwetu ni kazi rahisi, kwa sababu watu wanakuwa wamejengwa kimaadili mazuri.
Lakini pia na mimi mmenitia moyo.
Swala hilo la kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haina dini, isipokuwa watu wake wana nini? Wana dini, inatujenga.
Wanashusha tani.
Tumetoka tu kwenye uungaji hapa.
Sema tani. Basi mtaweka tani mbili. Baada ya hapo AICT Goma watashusha tani mbili.
Leo hii tunaungana katika swala la ujenzi. Kwa hiyo tuseme tu kwamba Watanzania tuwe na mshikamano katika shughuli zetu wananchi wote.
Shamaliwa no. Wageni wetu Muhongwa mtashusha tani.
Chanzo kikubwa ni kuto kumjua Mungu. Maana tukishindwa kumfahamu Mungu, maana yake maadili yetu na hata ufahamu wetu bado hatutakwenda vizuri. Na jambo lingine, shetani amelivamia kanisa, na naweza kusema kwamba kule kuwa na watu wengi, kadri ambavyo watu wanavyozidi kuwa wengi ndivyo ambavyo maadili yanamomonyoka, lakini kwa sababu pekee ya kutokumjua Mungu.